Chini ya jua, ambaye ni Yesu mwenyewe. Hawa wamepitishwa si shule ya manabii, lakini wamepitishwa na mwalimu bora ambaye mashauri yake yalikuwa yenye uwezo mkubwa kuliko awaye yote mwalimu yoyote. Na kwa kuwa wanafunzi akiwepo Petro na wanafunzi sita waliamua kuungana na Petro kurudi kwenye kazi zao, maana wao walikuwa ni wavuvi, Yesu hayupo kwao, ila wakaenda katika bahari ya Galilaya, mahali ambapo ndipo mashua zao zilikuwa zimeachwa. Walipofika hapa, wakaamua kutoa mashua zao, wakaingia ndani ya mashua. Ila walipokuwa kwenye hii bahari ya Galilaya, wakaanza kufikiri namna Yesu alivyozuia wakati fulani kipindi cha nyuma juu ya gharika au mawimbi katika chombo, naye akaamka akanyanyua akakemea upepo. Lakini hapa ng'ambo ya pili tu ndipo ambapo alilisha wale samaki na mkate kwa wale wanafunzi. Nyuma ya Galilaya kulikuwa ndiko kule ambako miujiza mingi ilitendeka Kapernaumu. Wanafunzi walikuwa wanatafakari wakiwa ndani ya chombo chao namna ambavyo Yesu angekuwepo na miujiza ingeendelea. Ngoja nikwambie, jioni hii Peter alipoamua kuondoka na wanafunzi wenzake hao sita ndani ya chombo chao. Unajua ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu walikuwa wanahitaji matumizi ya kila siku, walihitaji nguo wavae, wale chakula, walitegemea katika kazi hiyo ingewapa vipato pia. Hivyo wakaamua waingie ndani ya chombo, nao wakakesha usiku kucha, ila hawakufanikiwa. Lakini ng'ambo ya pili, Yesu zamu ya usiku wa manane, ng'ambo ya bahari ya Galilaya, alikuwa amesimama. Nisikilize vizuri. Akiwa amesimama ng'ambo ya pili, wao walipoanza kutafuta samaki katika masaa hayo ya giza, hawakuona samaki yoyote. Wakaanza kutafakari, kama yule mwalimu bora Yesu angekuwa ndani ya chombo chetu, kama angekuwa ndani ya chombo chetu, sisi tungepata samaki. Ng'ambo ya pili, Yesu amesimama, anawaangalia katikati ya bahari. Ngoja nikwambie, the watcher of the hour, yule anayeangalia nyakati zote, macho yake yalikuwa yanatembea nao, wakiwa wanavuka, wanapiga kasia zao, wametupa nyavu zao, wanatembea, wanakokota, hawaoni kitu. Yeye alikuwa anaona. Ng'ambo ya pili amesimama. Unajua, wakati mapambazuko yanakaribia kukucha au asubuhi, yeye Yesu alikuwa anawaangalia wanapomwendelea kusogea ng'ambo kidogo, ili wavuke waende pwani, wakiwa na uchovu mwingi, wakiwa wamechoka sana. Yesu akasema, wanangu, je, mna chakula? Je, mmepata kitu? Wakamwambia, Bwana, hatukupata kitu. Lakini hawakumjua yeye ni nani. Ndipo akawaambia, cast the net on the right side of your ship, yaani tupa nyavu zako upande wangu niliosimama. Halo, halo, tupa nyavu upande niliosimama. Walipotupa nyavu na nyavu zikaonekana zimeshika, ni kama vile zimejaa vitu. Yohana akashtuka. Petro, huyo aliyepo hapo sio mwingine, ni Bwana. Halo, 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 halo.
Sikia Yohana anamwambia, maana alikuwa hajavaa. Biblia inasema akavaa. Lakini ukisoma vizuri Ellen G. White anasema Desire of Ages anasema akazama ndani ya bahari akapiga mbizi akasimama kwa Yesu. Maana sasa mbona ni kama hivi, kumbe ni yeye bado anaweza akasogea karibu na sisi. Mbona nilishaondoka kwenye biashara yake, mbona ananisogelea kwenye biashara yangu tena? Mbona sasa nifanye nini? Kwa hiyo akapiga mbizi amsogelee karibu, amwangalie ni yeye au sio yeye. Wale wanafunzi sita wakaendelea kuvuta mbio wavu na mashua. Walipofika Yesu akawaambia, wanangu, nilishaandaa moto na kitoweo nilishawaandalia, maana mmepambana usiku kucha na njaa, nimewaandalia kitoweo. Halo, halo, sikiliza nikwambie, hata kama nitanyamaza baada ya kusema hili, Yesu katika kazi zetu tunazofanya ametuandalia mkate wa kula. Haujanielewa. Ameandaa samaki na mkate, amekuandalia, maana anajua umepambana vya kutosha, hivyo ni lazima akuandalie mkate. Alishawasha moto ili wewe ukapumzike baada ya taabu zako. Jioni ya leo nisikilize vizuri. Ellen G. White ana kauli anayosema katika Desire of Ages. Kauli hii ni isome. The divine power combining with their human effort, they could not fail of success. Hello. Nguvu ya mwanadamu ikiunganishwa na uungu haishindwi jambo lolote. Hello. Hello. Nguvu ya nini? Ya uungu ikiunganishwa na nguvu gani? Ya mwanadamu haishindwi jambo lolote. Sasa baada ya kujua kwamba yeye ndiye anayetuandalia samaki na mkate, anahitaji tuthibitishe hilo kwamba yeye ndiye anayetoa. Utahangaika lakini utapata, ila akiingilia yeye utafanikiwa. Sasa wafanyabiashara wote wa mifugo, wenye kuku, wenye ng'ombe, wenye mbuzi, wanaojua kwamba